Tiba DCP Ambassador Kenya na abroad. Saa hii mahali imefikia, kumbe Rigathi Gachagua alikuja akue anaokolea Wakenya sana. Rigathi Gachagua alikuja kutupea mwangaza. Mungu ambaye Wakenya wanamuomba hajai sahau na hii nchi. Na wakati mlimpeach Rigathi Gachagua, mlifikiria sasa atamfunika ama impeachment itamfunika, ati sasa hivyo ndo itakuwa. Hapana. Saa hii William Samoei Ruto, chuma yako iko motoni. Venye umefukuza huyu Rigathi Gachagua, amekuja kutupea siri mingi sana zenye zinakuhusu. Ulijikoroga. Saa hii tunajua vizuri sana by date 14 unataka kutuongezea mafuta. Hiyo ni kitu yenye iko. Na kama haiko, iko. Fununu sio mbali na ukweli. Na hakuna ati bei ya mafuta itakuwa imepanda. Wewe uko na mpango utatupora shilingi 5 5 ama 10 10 kwa kila lita ya mafuta Kenya mzima. Rigathi Gachagua ulifanya makosa kumfukuza na alikuwa ashajua siri zako. Ametupea mwangaza, ametujulisha ya kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Tumejua ya kwamba kumbe hata baada ya baba kuenda, kumbe Mungu hakusahau na hii nchi. Ametupea kiongozi mwingine. Na nilisema vizuri sana. Hata ukiangalia jina ya Rigathi Gachagua ni Ra, na uangalie jina ya Raila ni Ra. Kumbe Mungu tu alitubadilishia tu baba, akatupea baba mwingine sahi ambaye ni Rigathi Gachagua. Kenya haiwezi potoka. William Samoei Ruto, ulikuwa unafikiria sasa wewe ndio utabaki ukiwa sasa wewe ndio dume na wewe ndio mwanzo na ndio mwisho. Kumbe mahali wewe unarusha mawe, mpango ya Mungu haikuwa ni hapo. Mahali ulikuwa unarusha Rigathi Gachagua, kumbe Mungu alikuwa na mpango mwingine na yeye. Rigathi Gachagua, endelea kumulika huyu mtu, tujue siri zake zote, tujue venye tutakaa na yeye, na ikifika 2027 tumunyoroshe kama yeye. Hatuwezi kubali nchi tumeng'ang'ana, tumejenga nchi, babu zetu, baba zetu, sisi tena saa hii tumeanza kuharibu mahali babu zetu walijenga. Hatujaiona siku hata moja polisi wanapelekana na wahalifu, hiyo haijaionekana. Hatujaiona siku hata moja ati wahalifu wanaweza kuwa kwa kikosi moja tena kwa kanisa mahali ambapo mama na watoto wako. Tumeona mara ya kwanza na hii uongozi yako. Sisi kama Wakenya na sisi kama jamhuri na sisi kama wananchi wa Jamhuri ya Kenya, mambo yako tushajua. Tunakuangalia tu hivi, tunanyamaza tu, tunacheka tu, tunakuangalia tu hivi kwa macho, tunajua wewe hujui sisi vizuri. Juzi tumekustua hapa, Bahati baba akaona aingilie kati, akaleta suluhisho. Ile maandamano tutakuandamania kwa ballot, utajua hujui. Na usifikirie tutarusha tu kura tuende nyumbani tugoje mwesa. Hapana, tutarusha kura na tulinde. Hakuna mahali tunaenda. Ile kura ambayo tunapiga 2027 itakuwa ni kama tsunami. Utashangaa sana. Na nilikwambia vizuri sana. Mlima hapa Rigathi Gachagua ameweka 35%. Hiyo ni sure bet. Jamii ya Mlima Kenya iko 100%. Na sisi tukiamua ni left ni left. Sisi hatunaga ati tuko left ni kama tuko right. Hapana. Huyu Kindiki na Ichung'wah wasikudanganya ati kuna kitu watakusaidia. Hata Uhuru mwenyewe alituambia tuchague baba. Hatukumchagua. Tulikataa. Tulichagua sababu ya manifesto na sera zako. Sasa hii kumbe sera zako zilikuwa uhangaishe wananchi wetu. Mahali kama Githurai, hata kama ni watu wako kwa encroachment, tukuwe na mpango mzuri, tuhandle wananchi wetu na wafanyabiashara wetu ambao wanalipa ushuru, ambao tuna support SMEs kwa njia ambayo ni ya uhalali. Sasa hii unatupea nyota. Ile pesa sasa mimi niliweka nyota tena nikaweka kwa kibanda, ushabomoa. Hata hiyo nyota haijanisaidia mimi. Haijanisaidia sababu sasa ulinipea pesa ama ulitupea pesa tena venye tuliweka hiyo pesa kwa biashara tena ukabomoa. William Samoei Ruto, umeshindwa kuongoza Kenya. Hiyo nao ni sure bet. Umeshindwa mambo ya uongozi. Ati wale watu unaongoza na wao ni Sudi, ni Faruku, sijui ni nani. Watu ambao hata hawana mpango, hawana agenda na Kenya. Eh? Hakuna kitu ya maana ambayo tumeona na hii serikali. Ulipata matibabu ikiendelea ukaharibu. Ukapata masomo ambayo Kibaki alileta ya bure, umeharibu. Mambo yetu yote karibu ya nchi umeleta na imekuwa ni shida. Ha? Na sisi jamii ya Mlima Kenya tutakuwa number 1 kukufukuza. Tutakuwa number 1 kukufukuza. Saa hii ati Iran venye wanapigana, ati wewe una support Iran. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna. Wewe una support Iran na US sababu unajua unataka US wakusaidie kama 2027 wa kuendorse. Hakuna kitu kama hiyo. Saa hii tunajua Mungu ni mzuri sana, vita imeanza na tunaomba hii vita Iran. Iran waendelee tu kila mahali. Na wa concentrate na Dubai. Mconcentrate na Dubai peke yake. Achani na Saudi Arabia sana na Bahrain. Pesa yetu sisi wa Kenya imewekwa Dubai yote. Dubai uhakikishe Na mimi nataka niambie Iran, muhakikishe Dubai unagonga one by one, one by one, one by one, one by one. Kila kitu hivi, kila ulalishe kila kitu, ulalishe kila kitu. Sababu hakuna venye mtu anaiba pesa yetu hapa. Eh? Wakati mwingine Yesu waizi haiwezi isha. Watu wa kuiba hawezi isha miaka hata Yesu alisuru. Lakini ukiiba bana, si bana utuweke hapa uchumi yetu iendelee. Sasa wewe unaiba pesa yetu ya CDF, ya county, ya national government, yote unapeleka Dubai. Unanunua madege. Sasa hii ndege haziendi. Sasa hii hoteli zimefungwa, uchumi ya... So Iran muendelee hivyo hivyo. Point by point. Eh? Plot by plot. Muende 50 by 100 by 50 by 100. Usiende ati acre by acre. Hapana, 50 by 100. 50 by 100, 50 by 100, 50 by 100. Hivyo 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 by line. Sababu na mconcentrate mahali mnaona pesa ni mingi. Ma estate ni mingi. Usigonge pale mtu ya kawaida analala pale mfanyakazi. Hapana, pana anzia zile hoteli one by one, 50 by 100. Hivyo sababu wale watu hata wana support Iran, hawasupport Iran sababu wako genuine na Iran, hapana. Na wakashifu Iran ati sababu wako genuine na Iran, hapana. Wanajua Iran wataharibia biashara yao. Eh? Wataharibu biashara yao. Hivyo ndo hivyo. Iendelee hivyo hivyo. Na Iran muendelee hivyo hivyo. Mungu hivyo hivyo, hivyo hivyo. 50 by 100. Hivyo usiruke hata point moja, 50 by 100. Ile tu kitu taacha ni ile tu mahali unaona hiyo ni ghetto ya wafanyikazi wa kawaida. Hiyo uachane nayo. Lakini hapo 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 Dubai kwa tao hapo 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 hivyo hivyo point by point. So hatuwezi kubali mtu anapora pesa yetu alafu anapeleka nje. Unajua ukipora na uweke hapa ni point one, lakini ukipora upeleke Amerika hiyo ni point two, na hapo ndo unaharibu, eh? So hakuna kitu na tunasaidiana ama tunaka. Iran wako sawa na Traore venye unaendelea kuongoza hii Afrika, umetuonyesha mfano mzuri sana, Umetuonyesha mfano mzuri sana. Saa hii najua watu wamepanga by date 14 mafuta itapanda. Hakuna kitu kama hiyo. Tumeshawazoea. Tushawazoea. Hiyo ndo mpango yenu. Hivyo ndo mnakuwa mmetupangia. Juzi nimeona Kindiki na congratulate ati mafuta imedrop na 4 shillings. Sijui for how long. Kumbe ni mpango tu. Hiyo 4 shillings utarukisha na 10 shillings. Mseme ati sijui hapa kuna sijui vita gani hapa, hakuna kitu na vita. Sisi tunajua ile kitu inaendelea. Na climax ya hii maneno yote, William 2027 asubuhi na mapema, hey, tutarusha kura. Na venye unajipanga ati unajua uzuri vizuri umeenda ati unapanga kuiba, na sisi tumejipanga. Hakuna mtu amelala. Hakuna mwanaume amelala hii Kenya. Venye umejipanga pia sisi tumejipanga. Unaweka kura yako, unapiga selfie hivi. Unapiga selfie hivi na unakuwa live TikTok na Facebook na Instagram, kila mahali tutakuwa live. Ukiweka hivi unahesabu na tunagoja mpaka dakika ya mwisho. Tutaweka na tulinde. Hatutaweka ati na tuende nyumbani ati tugojee sijui IEBC ihesabu. Sasa hii umepanga mambo ya polisi. Ati Inspector General sasa tunajua ule mtu nataka kuweka. Mambo ya mahakama haitakusaidia, haitakusaidia. Tutakuwa tumekupiga na over 80%. Tutakunyorosha block, tutakunyorosha knockout. Na hii jamii ya Nyanza hii ati yenye inasema ati itasupport huyu William Samoei Ruto, wanakudanganya tu. Wameonja hii kakitu, wamesikia kumbe hii kamaembe ya kukua kwa serikali ni tamu, lakini hata kukua kwa hii serikali hawana plan. Sasa hii wako na minister wa stima. Si bana muitishe stima. Usijilinganishe na mtu wa mlima, usipige siasa ya Kenya na hasira. Hapa mlima hakuna mtu hana stima. Hapa mlima barabara iko sawa. Hapa mlima mambo ya maji. Wewe unasema uko kwa serikali, lakini hauitishi mambo ambayo itakusaidia baada ya kukua kwa hii serikali. Serikali itakuja na itaenda, ikuje ingine. Lakini ile kitu ya maana, ile kitu ya maana ni upige siasa ambayo unajua itakusaidia baada ya hii miaka 5. Na si miaka 5, sasa tumebakisha mwaka moja. Na si mwaka, tunahesabu miezi. Sababu saa hii tuko mwezi wa 3. Tukienda mwezi wa 3 by mwezi wa 8, hiyo ni miezi karibu 13 ine. So tunahesabu miezi. Na hii miezi tutaisku bana, hii miezi bana, hii iende iende iende. Ndio huyu jamaa tumunyoroshe. Aende na chenye amevuna. Na wale watu wanafikiria ati sisi tunafanya kazi ya ujinga, mtajua mjui. Sisi tumeamua lazima tukue mstari wa kwanza kuhakikisha nchi yetu ni nchi ambayo iko na democracy, mambo ya abduction iishe, mambo ya kuharibu uchumi iishe, tukue na nchi yetu ambayo babu zetu waliweka msingi. Kenyatta amekuwa akatengeneza nchi, Moi amekuwa akaharibu. Kwani Kibaki akatengeneza, Uhuru akatengeneza. Tena wewe Ruto, kwani shida yenu ni nini? Ne? Na ndio maana hata Wakipsigis wamekataa hii mambo yenu.
Ndio maana the Kipsigis community wamekataa mambo yenu. Mnasema oh, kuna watu wanatumiwa na Rigathi Gachagua. Hapana, hakuna. Kwani Rigathi Gachagua kuna pesa ngapi? Si mlimtoa kwa serikali na anatumia watu aje na yeye hayuko kwa serikali? Si yeye aliisha na wiki 2? Rigathi Gachagua aliisha na wiki 2. Aliisha kitambo, lakini msitaje yeye mahali. Msitaje yeye mahali. Nimeona pale Kipsigis kwa hii mazishi ya Ng'eno, mnataka kuleta siasa ati Sudi anasema ati sasa watu wa Kipsigis wakikataa mambo ya William Samoei Ruto na hii serikali ya udaku, ati mnasema ni Rigathi Gachagua anatuma watu. Rigathi aliisha na wiki 2, sivyo ndo mlisema? Sivyo ndo mlisema? Rigathi Gachagua aliisha na wiki 2. Sivyo ndo ilifaa? Sivyo ndo mlidanganywa na Ichung'wah? Sivyo ndo mlifikiria? So hakuna kitu kama ati two term. Term ni moja hivi. Term ni moja hivi kama kidole. Na utakuwa rais wa kwanza kutoka deputy kuingia rais. Na ukuwe rais wa kwanza kwenda term moja. Utajua ujui. Na ile jama tumekupangia utaipata pale 2027. Asante.